Waiter, leta hiyo bill tuone.
Ni 3000.
3000?
Yeah.
Hapana, mimi nakunywanga pombe huko nje.
Babe, wacha complain over everything. Guy.
Ah.
Kama uko na shida ya kulipa, hebu acha niongee na manager deal na wewe.
Hii pombe mimi nalipanga 200 bwana. Mbona unataka kuninyang'anya hivyo?
Tusiharibiane kazi hapa.
Ah, hapana, lakini wacha tu nilipe hiyo pesa. Ni sawa tu. Hebu lipa hiyo tao tatu na kurudisha ikiwa 10.
Okay, pay bill.
Ndio pale.
Waiter, njoo confirm. Get the message.
Oh, iko sawa.
Hey baby, kumbe unaweza lipa bili bwana. Hebu baby, hebu nikulipia matatu mpaka Sauti kurudi kwa mama yako.
Aha, atunilipie matatu.
Kurudi kwa mama yako na baba yako.
Nimekuja na Uber, in fact I paid myself. Nimelipa bili ya hapa hivi, ukasema utanirejeshea thao 10. In fact you are supposed to give me 20K.
Namna gani wewe? Hebu tuende.
Na regret kuja.
Ah, wacha kuregret. Mbona unakuwa na regret hivyo? Namna gani wewe tuende? Hey bro, kumbe ni wewe bwana. Niaje bwana?
Niko poa bro.
Uko fiti?
Naona uko na mali safi hapa ndani.
Hii ni mali yangu bwana.
Okay.
Eh.
Kwa hivyo siku hizi hauchipiki sasa.
Asijipiki bwana, huyu ni kila kitu amemaliza kila kitu kwa nyumba.
Unapika na hiyo sekta ya kupika yote you have surrendered.
Hiyo nimesarenda kabisa bwana. Sasa huyu ndio kila kitu kwa nyumba sasa. Eh, niko sawa.
Okay. Hiyo iko sawa.
Kabisa kabisa bwana. Na baby upande nduti bwana, wewe urudi Sauti B. Panda nduti baby, urudi.
Wa
Panda nduti bwana, namna gani bwana? Panda nduti. Sasa utampepa na 50 mtu wangu, sawa?
50.
Wewe mpepe na 50 Sauti B bwana.
Sauti P na 50. Bro, let me tell you, kama uweze uka-afford 150 kutoka hapa mpaka Sauti P, itabidi ujipange my friend.
Ah, ukuje jioni kwanza kuna mabashi mingi sana ndakupatia hiyo pesa bwana.
Basi nikikamu, lakini ucheze kama wewe, si ndio? Mrembo kalia tuende.
Si ni marafiki kutoka kitambo.
Sawa bro, bora ucheze kama wewe, si ndio?
Usijali, kuna bashi kubwa sana.
Sawa bro.
Sawa.
Pole. Pole. Pole pole pole. Sio cool, sio cool, sio cool. Na nilikuwa tutafute mwanamke mwenye ako na akili. Eh? Unatafuta mtu mwenye eh? Nini ili happen na wewe na Kevo? Eh? Nini ili happen? Inauma pia.
Sana.
Inauma pia. Eh? Pole, hebu kanyanga vizuri pole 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 pole.
Ouch, pole pole. Pole. Ouch.
Pole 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 pole. Hapo utaweza kuvuka kweli?
Pana.
Utaweza, utaweza, utaweza. Oh, wacha nipande chini, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo.
Jikaze.
Aya, mlete, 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 mlete. Na ni mzito, mshikilie, mshikilie hapo nyuma. Mshikilie hapo nyuma. Mshikilie hapo nyuma. Wacha nipande, wacha nipande. Twende, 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 twende.
Kevo venye alinipeleka hospitali, aliniacha huko hivyo hadi hakulipa bili hospitali,
Hata shilingi moja, moja.
hakulipa chochote.
Hata mbao hakulipa.
Eh.
Oh my God, Kevo, Kevo na yeye. Huyu mtu ni wa aina gani?
Oh.
Wacha nikwambie sister. Unajua hiyo Kevo? Wacha nikwambie wewe umjui vizuri. Unajua yeye ako na deni yangu ya 10K hajai nilipa. We ni nani mwenye atakupeleka hospitali alafu akulipie bili? Unaona vile amekuachanisha? Ona vile unafanana. Angalia tu vile unafanana haki.
Sasa tutembee.
Habari zenu?
Popo afande.
Mbona unaongea kama uko na makosa?
Tunataka kusaidia huyu mgonjwa tumpeleke hivi. Ni wa Kevo.
Ndio aweze kufika nyumbani. So tunamsaidia tu.
Naona kama suspicious. Nini nasikia Langata kuna watu wako na madeni. Ama ni wewe?
You are the first suspect.
Ah, lakini hapana ukawa na jokes. Habari ya madays. Kazi kwaje bana?
Pambana tu.
Okay. Sawa, si tuko tunasaidia dada yetu hapa. Tuone kama ataweza kufika nyumbani, tumemtoa hospitali.
Mr. Boss, kwani mnajuana na Afande?
Hey, mimi nilikuwa nimeogopa.
Usiogope.
Nasikia kuna kinyangali kafani hapa kuna deni za watu. Wako wapi Kevo? Umemwona kwa muda?
Kevo sijamwona kwa muda.
Anyway, ni sawa. Nenda niwasaidie hapa ndio niangalie suluhisho kwa wote.
Okay, sawa, tutashukuru.
Inaonekana madam ameumia sana. Ndashika pande gani sasa ama tunaweza tembea, twende tu.
Eh, tembea tu.
Afande, acha nikwambie, huyu Kevo kuna deni yangu 10K. Hajanilipa.
Ah, wewe usijali. Hiyo mambo tutashughulikia tu pole pole. Nasikia kuna deni za watu hapa mingi sana.
Asante.
So Kevo, kuna karibuni. Nasumbua sana watu. Mambo itakuwa sawa.
Subuhu.
Ah, usijali.
Sasa naona vitu zetu zinajiunda hapa. Hii kwanza ni 35 yeah, hai.
Which one? This one?
3500.
Yeah, what about that one?
Yeah, hii kitu iko sawa hadi quality yake iko fiti. Ni 45. Check. Quality yake iko fiti, unaona? Iko strong.
I see uko na vitu poa poa.
Yeah. Hata wazungu pia wanakaa huku pia. Wanazipeleka hadi Karen.
Na uko na vitu noma sana bro. Within 2 months nitakuwa nimejaza nyumba yangu.
Yeah. Tunakukaribisha, tunakukaribisha.
Guy, inakaa sikuwa nimeona.
Yeah. Ni madam iko sawa.
Iko sawa.
Sasa kama hii 3,500, 4,000. Haya. Madamu ni kitu ile meza. Wewe unaangalia angalia nini huku?
Bosi, nahitaji kazi mimi.
Nyinyi wale waizi mnaibaiba hapa, si ndio? Eh? Hata vitu zangu zinapotea potea hapa kwanza. Wewe ni nani kwanza?
Mimi naitwa Danica. Na nanyenyekea chini ya miguu yako.
Nyinyi wale mnanyenyekea watu, kumbe nyinyi ndio waizi sana. Unapiga magoti ndio nikuhurumie.
Boss, Mungu atakubariki ukinipa kazi.
Mimi ni bosi wako. Umeangalia kila mahali yote ukuje kwangu hapa ndio utafute kazi. Shida hao watu inakuanga ni nini?
Boss, so malizane na mimi niende ndio malizane na huyu chokora wenu.
Okay. Let's go.
Nimependa ile ya 35.
Yeah.
Unaweza nipatie hiyo, nipanguze kidogo.
Sasa nitakupanguzia. Hebu come, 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 come. Kazi yako ni simu tu, hakuna kazi unafanya hapa. Hebu nipanguzie ile meza kwanza. Customer nataka kwanza nini aende. Panguza, panguza hii. Chap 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 chap. Na wewe toka uende. Wewe unaenda wapi? Na nimekuambia utoke. Shida nini?
Tafadhali naomba kazi.
Nitakulipa 50 kama unataka kazi. Utakubali hiyo?
Sasa bosi, 50, unajua nitokapo walikuwa wananipewa ni 50. Sasa itakuwaje?
Sasa rudi kwa ile ya 150. Mimi nakulipa 50. Kama unataka kulipa 50, kubali kazi. Kama hutaki, rudi kwa hiyo 150. Sawa? Wewe kwanza weka huko kwanza.
Haya, bila shaka.
Tutaongelea mambo yako. Sasa madam. Mambo yako na Bob ilikuwaje?
Ah, achana na Bob.
Yeah.
Ah, that man.
Huh.
Wanaume hii Lang'ata mtanitenda.
Aje tena.
Jamaa ananipeleka club.
Yeah.
He. Ananiambia nilipe bill, ananirefund. First of all, nimejilipia Uber mwenyewe.
Yeah. Ulijilipia Uber mwenyewe na mwanaume tena pombe pia ulimbaya.
Nilijilipia.
Vile unaniambia mambo ya Bob. Bob ako sawa. Bob anakaa tu kama Kevo. Kama Kevo alichanuaka hata Maria hapa.
By the way, nilisikianga hiyo story. Hajamlipa deni yake.
Mpaka saa hizi tuna ubaya na nyinyi wasichana.
Pako unajua sasa vile Kevo unasema Kevo huyo Bob. Bob sasa shughuli zake hata sasa Bob hana nyumba. Sasa kazi yake ni kubroke madem anajikata.
Wa? Ati hana nyumba?
Hana nyumba.
Na si ni businessman ama?
Business mgani? Hana kakitu. Si mimi nakujanga hapa namwambianga akuja apanguze panguze hata hizo meza hapa.
Okay. Bobu mwenye najua.
Ah, Bob anapanguzanga mameza hapa. Sasa ingine nampeanga kazi nyingine kuchonga mabao hapa. Usimuona akidunga suti hivi unashindwa ati jamaa kuna kazi poa. Hana job. Wewe tuende tu nikupatie nini vitu zako ulikuwa unataka. Sawa, customer. Lakini mambo ya kina Bob, wewe hujui Bob. Mimi ndo najua zaidi.
Enyewe hiyo ni story kubwa. Nashukuru, wacha niweke kwa kaka gari kangu kadogo niende.
Asante sana. Ah, sawa sawa. Salamia bobi wako.
Hata mimi simtaki.
Ah, sauri yako. Sasa nikuulize. Nakwambia uanze kazi hapa.
Bosi, tafadhali nahitaji kazi mimi.
Mimi najua unataka kazi. Na nimekuambia uanze kazi. Mimi nitakulipa 100.
Haina shida bosi, mimi nitakubali tu.
Acha nikulipe saa hizi na ufanye kazi mzuri. Shika. Hebu leta hiyo 100 kwanza. Leo ndakulipa jioni kwanza, nitakupea 50. Leo ndakulipa jioni. Na kwa sababu leo ni mara ya kwanza, nitakulipa 50 bob. Nakubaliana mimi? Sababu umekuja mara ya kwanza, nitakulipa 50 bob. Hebu toa hizi vitanda nje. Sawa? Toa hizi vitanda, toa hizi vitanda. Eh? Changamka, changamka, changamka.